Mwalimu wa Simba amekwenda mapumziko, hakuna on target.
Yeah.
Mukwala amepata mipira michache na alikuwa na walinzi zaidi ya watatu na hawezi kutoboa. Na mwalimu wa Simba kipindi cha pili timu ikarudi kucheza, mabadiliko hayakuonekana tena. Yaani yale ya maana kwamba hii timu ina uwezo wa kushinda. Mimi nilikuwa naangalia mechi nasema kabisa swala la goli kufungwa hapa ni ngumu, lakini hawa kufungwa ni swala la muda.
Ni ngumu.
Intelligence ya kusoma ule mchezo unabaki kwa mwalimu ambaye yuko pale anaona timu yake inavyocheza. Kama timu imeshindwa kubadilika na kuonesha utofauti wowote second half, ni wachezaji wa Simba walizidiwa ile mechi kwa maana wamemwangusha mwalimu, ama ni mwalimu naye kusoma mchezo ameshindwa na hawezi kufanya kitu chochote.
Yeah, utaongea kila kitu kuhusiana na mwalimu na wachezaji, lakini mimi ngoja nikwambie kitu Juma.
Ndio.
Yanga wanatumia assimilation policy kuutawala mpira wa Tanzania.
Wanatumia
Assimilation policy.
Assimilation policy
Hiyo tulisoma sekondari hiyo.
ambayo ni
yes, yeah, kutawala mpira wa Tanzania.
Kwa si association tena.
Assimilation policy ni mbinu ambayo walikuwa wanaitumia Mfaransa kwenye kuwatawala wa Afrika.
Franco sana.
Unaelewa? Alichokuwa anafanya ni kuaminisha kwamba yeye yuko pamoja na wao, kumbe yeye anawatawala.
Ni unafiki.
Unanielewa? Kaka, daraja la Yanga kwenye mpira wetu wa Tanzania ligi kuu ni far better kuliko timu zingine.
Yeah.
Unanielewa?
Na jana ulisema hapo.
Na jana nilizungumza hapa, nilionekana kichaa.
Na watu wakakurushia mawe nini?
Of course, yes, kwa sababu mpira hauchezi mbinguni. Mpira unacheza viwanjani na tumekuwa tukiona.
Ndio.
Kwa Yanga ametengeneza daraja ambalo kwenye timu yoyote ambayo atacheza naye kwenye ligi. Tukirudi kwenye hizi mic tutaanza kulaumu mabeki, tutakuja kulaumu makocha, hajafanya sabu, lakini hizo timu ambazo zinacheza na timu vilabu vingine na zinapata matokeo. Unaelewa? Leo hii unaweza ukajiuliza kwamba hawa ni Simba walicheza na wamefika finali CAF Confederation, ndio? Wameshindwa vipi kutoa challenge? Ulikuwa unamuuliza Magunga kuhusiana na issue ya Budo hapa. Kwa nini alikuwa haonekani tena? Kaka, Yanga ni timu ambayo iko competent kuanzia mentality za wachezaji, namna ambavyo wanacheza, wako very organized. Kwa hiyo kwa timu yoyote ambayo inatakiwa kwenda kucheza na Yanga, unatakiwa ukafanye mara mbili au mara tatu ya kile ambacho wao wanakifanya. Kivipi? Wana walinzi bora kuliko timu yoyote ile. Wanaojua hesabu watanisaidia, ndio timu ambayo imeconcede magoli machache, si ndio?
Yeah.
Hii inakupa picha kwamba ni namna gani hii timu iko vizuri.
Chuma 10 tu.
Jana nikazungumza hapa kwenye eneo la kiungo, hawa watu wana wachezaji ambao wanaweza kucontrol mchezo wakicheza na timu yoyote kwenye hii ligi kuu. Unaelewa? Jana tumeona Kagoma alikuwa haonekani, mnazungumza hapa leo anapiga pasi kwenda pembeni wakati timu inatakiwa iende mbele. Unaelewa? Ni kwa sababu amezidiwa, haoni mbele anapeleka wapi mpira. Option ni wapi tupite pembeni. Tumemtafuta Elie Mpanzu. Mimi kuna muda niko uwanjani napiga simu, Mpanzu mimi simuoni, huko mnamuona kwenye TV. Kwa sababu sio, yes, kwa sababu sioni kile kitu ambacho nilikuwa natarajia kukiona.
Uliuliza hivyo.
Kwa hiyo all in all tunatakiwa tutoe respect kwa hii timu ya Yanga. Fair comment. Yaani haya yote tunakuja tunaangalia mifumo na nini na nini, angalia intensity. Mimi nikwambie kitu. Jana Yanga wangekuwa clinical, kipindi cha kwanza alikuwa anapata zaidi ya goli 2 au 3. Hii mechi leo tungekuwa tunazungumza kwenye mic kwamba Yanga kashinda goli 5.
Tano tena.
Yes, of course, lakini ni ufanisi tu ambao ulikuwa unakosekana. Kuna namna ulikuwa unaona wachezaji wa Simba hawafanyi kitu. Wachezaji wa Yanga walikuwa wana uhakika na kile ambacho walikuwa wanaenda wakifanya, na ndio maana pia niliwahi kuzungumza wakati wanazungumza kwamba hawachezi, kwamba Yanga hamuogopi Simba uwanjani. Yaani ukiachana na hizo propaganda nyingine ambazo zipo nje, Yanga is the best team.
kwa hiyo hapo kwa kusema hivyo Ashraf, manake ni kwamba kuna ule muda unashindana na mtu alafu kuna muda unashindana na nafsi yako. Yanga wanashindana na nafsi yao kwamba licha ya ubora walionao, lakini kuna mahali na wao wenyewe wanajikwamisha.
Yanga wanatafuta ukubwa barani Afrika, sio Tanzania, kwa hii misimu minne. Yaani Yanga hata leo ukimwambia kesho akacheze na Simba haogopi, anajua anaenda kushinda kutokana na ubora wa wachezaji waliokuwa nao.
Swala ni kwamba kuna mahali wanajikwamisha, kama ambavyo umesema wangeweza kushinda magoli zaidi ya hayo.
Yes, that is it. Unaelewa kwamba wangeweza kushinda zaidi ya hayo magoli. Unaelewa? Lakini sio kila siku utafunga goli 5. Lakini ni uhakika kwamba wanatengeneza chances na wana huo uwezo wa kuziconvert. Nilizungumza pia hapa kwamba Tanzania hii katika wachezaji wote ambao wanacheza kwenye hii ligi kuna wachezaji wawili football understanding yao ni kubwa. Nilimtaja Chama, nikamtaja Pacome. Nilivamiwa pia, si ndio?
Hiyo pia ulivamiwa.
Nilivamiwa pia.
Yes, ulimposti.
Yes, uliona? Yes, nilimposti Pacome na Pacome nikawaambia hivi.
Watu wakakuvamia.
Yes, niliwaambia hivi. Katika Simba changamoto ambayo mnatakiwa mkabiliane nayo leo ni huyu jamaa. That player ni fantastic player.
Na jana kamchekecha Baba Esther jana sana.
Shehe, kuna mmoja alikuwa achana na huyo, kuna mwingine nani alikuwa amechukuliwa na Mudathir kule kipindi cha kwanza.
Ngoma ligaragazwa.
Sinani Shamo Karabwa.
Yani alichukuliwa nikasema, hii ni dabi.
Unanielewa? Kwa hiyo tutazunguka kote huko.
Ubora.
Yanga wana timu bora kaka.
Sasa swali la Hans,
Wana hiyo quality.
Lakini kitu
hii quality, mimi nina swali mnisaidie. Hii quality tunaizungumza leo, tunazungumza Simba ambayo imefika final ya Confederation Cup ikiwa imecheza na timu zenye quality pia.
Yeah.
Na wametolewa pia na Singida, walifika kwenye hatua nzuri. Simba ambayo ilikuwa na tofauti ya alama moja na Yanga. Simba ambayo msimu huu tunaona wamecompete kweli kweli. Lakini jana ni kama timu ilikuwa down. Je, ni quality ya utofauti uko mkubwa kwa kiwango gani cha kusema Simba wanafungwa na Yanga, ama Simba kuna gonjwa ndani yake, wameingia kwenye ile mechi kama hawataki kucheza tu?
Swali zuri lakini ni swali pana. Quality ya Simba inaangushwa na vitu vingi sana.
Ndio.
Quality ya Simba I mean, inaanza kuangushwa big time na uongozi uliokuwepo.
Quality inaangushwa uongozi ulio.
Na uongozi uliokuwepo.
Okay.
Yaani uongozi unaangushaje quality ya Simba?
Simba kwa sasa hawana viongozi wenye vision ya kuipeleka Simba next level. Wamestuck.
Viongozi hawana maono.
Hawana maono ya kuipeleka Simba next level. Na nadhani ni muda sahihi wa watu kama kina Mangungu ku step up na kuachia wana Simba timu yao.
Wajiuzulu.
Wasimame, yani wakae, tunasema wa step aside, wakae pembeni.
Waache timu.
Kwa sababu leo mimi nitawaambia kitu Juma.
Ndio.
I don't care watu watazungumza nini.
Ongea tu kaka, ongea. Si unasema ukweli.
Nikikuuliza wewe Juma, nikimuuliza mamdogo, nikiwauliza mashabiki wa Simba, nini kinawatesa? Kimoyomoyo ambao hawataki kusema watasema Hersi anatutesa. Hersi Saidi. Kwa sababu anajua Yanga ya leo, anajua Yanga ijayo, anajua Yanga labda ya miaka 5 ijayo.
Engineer.
Vision iliyokuwepo pale, usajili anaufanya, mipango. Mimi nilikuwa nazungumza na mchezaji mmoja wa Yanga siku kama 4 hivi zimepita. Akanambia siku ambayo tumejua dabi ni tarehe 25. Nakumbuka bodi ya ligi walitoa taarifa, ilikuwa ni jioni.
Yeah.
Rais wa Yanga alikuwa Marekani. Usiku ule alimpigia kila mchezaji wa Yanga kumpanga kwa ajili ya dabi. Wakati wana Yanga wanashangilia kwamba wameshinda sijui nini, president tayari anawaza dabi itachezwa vipi, itashinda vipi. Rais mwenye vision, mtu ambaye anaweza kuwa motivate wachezaji, kitu ambacho Simba kinakosekana kwa sasa. Na mimi ukiniambia dabi ya Kariakoo kwa sasa ya Simba na Yanga, nitakwambia ukubwa wake ni kwa sababu ya wingi wa mashabiki. Lakini dabi shindani kwa sasa Tanzania ni Yanga na Azam. Nina fact kwa nini nazungumza hivyo. Simba wamefungwa dabi 5 mfululizo. Dabi 5 mfululizo. Kwenye hizo dabi 5, Yanga amescore magoli 11 dhidi ya Simba. Simba amescore magoli 2 tu,
Do. Wameburuza pua mara 5, magoli ni mawili tu.
wakiwa wameruhusu magoli 11. Total dominance kutoka kwa Yanga. Kwa nini nasema dabi yenye ushindani kwa sasa ni Azam na Yanga? Msimu uliopita Azam kashinda mechi moja, Yanga kashinda mechi moja. Msimu huu Azam kashinda mechi moja, Yanga kashinda mechi moja. Ushindani wa Simba na Yanga kwa sasa, I mean ukubwa wa dabi ya Simba na Yanga kwa sasa ni wingi wa mashabiki wa Simba na Yanga wana hype. Lakini ushindani halisi kwa sasa, Simba hawana timu ya kushindana na Yanga. Lazima viongozi waiokoe hii dabi ambayo kwa sasa inaelekea kuteketea. Lazima wakubali kuinvest, lazima wakubali kuchukua wachezaji wenye quality. Fadlu amezungumza kuhusu wachezaji, mentality zao ni ndogo, wachezaji wa kawaida. Mimi kila siku nazungumza hapa kuhusiana na defense ya Simba. Januari niliwaambia moja kati ya sehemu ambayo Simba wanatakiwa kusajili mtu ni center back.
Hiyo naungana na wewe.
Watu walikuwa wananibishia.
Wale mimi na umri wangu nikafanya mazoezi vizuri na wakimbiza.
Yeah. Watu nimewaambia Simba wanahitaji center back, watu wananibishia.
Nakwambia.
Chamou Karaboue, inawezekana ukienda championship unakutana na defender aina yake, ni basi tu hawana majina, ni beki wa kawaida mno. Tazama hizi mechi tatu ambazo zimeamua msimu wa Simba. Mechi mbili za fainali ya CAF, mtazame Chamou Karaboue makosa alikuwa anafanya. Rejea mechi mbili na Singida ikiwemo hii ya FA, so akawageuza watoto wadogo wewe na mwenzake Chemaloni. And then rejea mechi ya jana ambayo ilikuwa inaamua ubingwa. Ile ni defense ambayo itakufanya ushinde mechi moja dhidi ya Coast na Mtibwa, lakini haiwezi kukupa ubingwa. Kwa hiyo Simba lazima wakubali kuinvest kwenye defense. Hawana defense Simba, hawana defense.
Lakini Simba wana viongozi wanaenda, wana viongozi wanaojua mpira wapo pale.
Mimi umeniuliza swali kwa nini wamefika finali Confederation. Ile ni cup, sio ligi.
Zile ni mechi za kimkakati za mtoano. Unacheza mechi moja, mechi mbili,
Lakini hata hii ya jana silikuwa kama fainali, ni mnahitaji mkakati tu mshinde, kwa sababu ukishinda tu unakuwa bingwa.
ile ni ligi. Simba bado angeweza kuchukua ubingwa kabla ya mechi ya jana. Ndio maana kuambia hii ni ligi, ni marathon, ni mbio za muda mrefu. Kama hauna quality hauwezi kuchukua ligi. Kwa mfano huyo Kamara mmemtaja, mechi na Coast kawanyima alama, mechi mbili za Yanga kadondosha alama, mechi na Fountain Gate kawanyima alama, mechi na Pamba alikuwa anaelekea kuwanyima alama, mechi na Mashujaa hivyo hivyo. Ukiwa na defense ya hivyo huwezi kushinda ubingwa. Kwa hiyo viongozi kwanza wajue wanafanya nini, au wakae pembeni, waje watu wenye vision ya kuipeleka Simba next level. Lakini kwa sasa hata zikichezwa dabi 10 sioni Simba akishinda.
Na ile morali pia niliona iko chini. Morali kuelekea, walikaa kimya. Kwanza Simba nyinyi mlikaa kimya na jana watu mpaka mmekaa kimya tu.
Yeah.
Hii mechi hamtaki kusema kama mnaenda kucheza, na hiyo nayo watu wameizungumzia Jessica. Watu wamekasirika kwamba walikuwa wanafichwa nini?
Hawajapenda hilo jambo kwa sababu pia kuna baadhi ya watu waliogopa hata kwenda uwanjani kwa kudhani ya kwamba tunaweza tukaenda yakawa kama yaliyotokea nyuma huko, tumeenda hakuna kitu, morali iko chini.
Watu hawajapenda. Ndio. Ndio. Lakini hata morali jana, yani ukiangalia Simba unaona hii morali Simba amlikula kweli. Posho imetoka, yani lazima hivi vitu tufuatilie. Unajua kwa sababu kuna wakati walikuwa wanapoteza mipira, unasema wachezaji wamelazimishwa tu kucheza hii game.
Jana niko na Rich ananiambia, yani kila nikihesabu hazifiki pasi tatu zilizokamilika.
Ama kulikuwa na shida.
Yani lazima tu kuna pasi watu wata intercept wameondoka.
Anyways, tunarudi saa 4 juu ya alama. Tuandikie unazungumziaje swala hili na Simba kuchubuka mara ya 5.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.